Bana, mambo vipi vipi vipi? Ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024, niseme asante sana kwa wewe ambaye ndio kwanza kabisa unaungana na A Digital mwaka 2024. I'm pretty sure mwaka 2023 tulikuwa pamoja, right? And this time guys, it's 2024. Hakikisha tu kwamba katika huu mwaka 2024 plans zako zote zinaenda sawa. Na mimi niseme asante sana kwa kuichagua A Digital. And kati ya story ambazo nipo nazo, of course it's all about Vanessa Mdee, kwa sababu Vanessa bwana ameamua kuwapiga Watanzania na kitu kizito. Hii ni mara baada ya kutua Tanzania, ambapo kama unakumbuka mdogo wake Mimi Mars alipata ajali wakati akienda zake Arusha, lakini pia ni kwa mara ya kwanza Vanessa Mdee ameweza kuonyesha video akiwa ametoka Marekani amefika Tanzania, lakini pia akawa ameenda hospitali ambayo yupo Mimi Mars na kutuonyesha Mimi Mars akiwa amelala, yupo on the bed, lakini akiwa anacheza karata. That means kwamba she's doing good. So Vanessa ametuonyesha the video akiwa tayari amefika Bongo, watu wakajiuliza like mbona amekuja kwa siri hivi? Lakini of course amekuja kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba mdogo wake yupo salama, lakini pia V-Money akitoka nchini Marekani ambako anaishi na mzazi mwenzake, namzungumzia Rotimi, ameonyesha video hiyo akiwa pamoja na familia ambayo waliweza kumtembelea baada ya kuondoka nchini muda mrefu. Lakini pia V-Money pamoja na Rotimi, kwa wewe ambaye ndio kwanza kabisa ulikuwa haujui Vanessa yupo wapi, anafanya nini this time. Amekaa kipindi kirefu sana bila kuja nchini Tanzania. Vanessa anaishi zake nchini Marekani, lakini pia anapoishi huko na Rotimi, na amebahatika kupata watoto wawili pamoja na Rotimi, ambapo wa kwanza ni Steven, yule mtoto wake wa kiume, na mtoto wake wa pili ni anaitwa Imani Eniolua. Huyu ni mtoto wa kike anayekwenda kwa jina la Imani. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kucomment kupitia the video ambayo V-Money ameweza kuishare, ambapo kati ya watu ambao wameweza kucomment ni Rotimi ambaye alikuja kuandika God is good. Lakini pia Maua Sama aliandika God is good. Miriam Odemba aliweza kuandika Mungu yu mwema sana, amen. May you be blessed with good health and quick recovery. Mimi Mars, you are one of the strongest people I know and I have no doubt you will overcome this. Lakini pia Auntie Ezekiel alikuja kuandika sis love, oh my God. Lamata kaandika God is good. Lakini pia Raisi Tanzania alikuja kuandika ona Mungu alivyo mkubwa, lishetani linaona hadi aibu. Vanessa Mdee akaja kujibu kwa kumwambia haswa, akaweka ki-emoji cha thanks. Au ni kati ya watu ambao wameweza kucomment video ambayo Vanessa Mdee aliweza kushare kupitia kwenye Instagram page yake. Lakini pia Jessica Mshama aliandika may our living God who heals manifest his power to you and your family, Vanessa Mdee. All is well in Jesus name. That is Jessica Mshana, I mean Jessica Mshama. Na niseme asante sana kwa wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Hakikisha tu kwamba una like, una comment, lakini pia una share na watu wengine waweze kujua what is going on. Na hii ni A Digital.